Yes, bana, ile siku ambayo tulikuwa tukitazama na tukisubiri kwa hamu kwelikweli imeweza kuwadia. Ni siku ya mwananchi. Hii siku ya leo wananchi Yanga wana mechi kali kwelikweli majira ya saa 1 kamili za usiku ndani ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao utakwenda kuchezwa kati ya wananchi Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo kutokea pale uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa Kaizer Chiefs wao wamekuja kutokea nchini Afrika ya Kusini kuweza kuwafata wananchi Yanga kwenye mchezo wa kitaifa wa kimataifa wa kirafiki. Sasa hii siku ya leo tunakwenda kushuhudia maingizo mapya kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Je, kikosi chao chini ya uongozi mpya wa kocha Gamondi kitakuwaje? Hii siku ya leo tutakwenda kushuhudia vitu vya mchezaji Skudu ambaye tumeambiwa ana mambo mengi kweli kweli mguuni. Je, atafanya nini kwenye kikosi cha hii siku ya leo? Sasa kikosi cha wananchi Yanga kama kawaida, golini ni Djigui Diarra, atakwenda kuanza kulinda milingoti mitatu kama kawaida yake, lakini kuna beki mpya kabisa Yao Yao, lakini pia kuna Joyce Lomalisa Mutambala, lakini pia kuna yule Baka mtoto wa Zanzibari mzee wa kuslide yupo kwenye kikosi cha wananchi Yanga, lakini pia kuna mchezaji Pacome ambaye ni ingizo jipya kutokea pale nchini Ivory Coast kunako kikosi cha ASEC Mimosas, lakini pia kuna Khalid Aucho, daktari wa mpira huyu yupo kwenye kiungo cha wananchi Yanga hii siku ya leo, lakini pia kuna Max Nzengeli mchezaji mpya kabisa kwenye kikosi cha wananchi Yanga hii siku ya leo atakuwepo, lakini pia kuna mzee wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki atakuwepo kwenye kikosi cha wananchi Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs. Lakini pia Skudu mchezaji jezi nambari 6, mchezaji aliyeimbwa kweli kweli na wananchi Yanga hii siku ya leo anapata nafasi chini ya kocha mpya, kocha Gamondi. Lakini pia nafasi ya ushambuliaji Kennedy Musonda atakwenda kumaliza, huko Fiston Kalala Mayele ukiwa hakuna uhakika wa kuwepo kwa mchezaji huyo. Ebana, unadhani kwa kikosi hiki wananchi Yanga wanakwenda kushinda ama watapoteza mchezo wao hii siku ya leo? Basi acha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Ni Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs ndani ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam.